Hapo nikakutana na patrol, wakanichukua kwenye gari na kunipiga na kunivunja mguu, na hapa nilipo na vyuma. Nilipofanya hivyo nikakutana na viongozi wangu hawa machinga, wakazungumza, wakasema bwana, kwa sababu labda ilikuwa bahati mbaya, tukae tuyazungumze. Sasa imefika hatua sema, kwa sababu upasuaji nitumia gharama mimi mwenyewe, hakuna aliyenisaidia.
Walikupiga kwa kosa gani?
Asema nimewatukana.
Ndio akakuvunja mguu.
Ndio.
Ehe.
Nilipofanyia upasuaji wakasema kwa kila wiki tutakuwa tunatoa hela za kwa ajili ya kula, kwa sababu mimi mwenyewe nina familia, kwa sababu shughuli zangu zimesimama. Mwisho wa siku aenda mwezi mmoja, naona amestop, amesimama, sina chochote chakula. Machinga nao wananisaidia viongozi wangu mpaka sasa hata nilipo, kwa sababu niwaambia bwana, kwa sababu sitaji gharama, nahitaji tu milioni 1 ili nianze shughuli zingine. Naona mpaka sasa naona kimya, sio chochote cha kufanya hapa nilipo.
Ni wangapi hao walikupiga?
Ni wengi, walikuwa kama 10.
Na wanajulikana?
Ndio.
RPC. Hizi taarifa ni kweli?
Nilishapokea malalamiko na tukafungua jalada, wewe tunaendelea nalo. Naomba nilichukue ili nifuatilie kwa karibu.
Huyu bwana anataka milioni hii. Kwa hiyo wale vijana waliompiga wakamvunja mguu ili wasalimike, wamtafutie milioni 1 huyu bwana.
Sawa afande.
Feka. Sawa sawa. Una posho zao pale, una mishahara yao, waambie nikishuka kama mwewe nitawadokoa, itakuwa balaa. Sawa bwana. Utapewa shilingi milioni na huyu nitamlinda. Katibu wangu yuko hapa, chukua jina lake huyu. Hawezi kumfanya chochote. Mzee Bwire ni mtu safi. Na mimi nitakuchangia shilingi 500,000. Sawa. Hapo vipi? Haya. Mneki ameshamaliza hapa kazi. Eti tuwazione na wenyewe, sio akasema mneki wangu eti amewadanganya hizi hapa. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi Mneki ameamua kusaidia. Mambo mazuri haya. Yuko hapa. Ukamwambie leo umepata milioni 1. Na mimi nitafuatilia nijue kweli kamwambia mke wake. Anaweza akaenda kwa bi mdogo akapotea wiki 2. Kina mama we. Kwa hiyo ukafanye biashara na Mungu akusaidie ili uweze na wewe kesho tukikutana uwe mfanya biashara mkubwa. Haya, hongera sana. Mungu akubariki. Chukueni namba yake, tamfuatilia. Anaweza akaanzisha mke mpya mpaka hela zitakapoisha.